Eyo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Maana tumekuwa tukikuinform kwa kile ambacho kinakuwa kikitufikia mezani kwetu. Bana, mimi nikiulizwa kwa mwaka huu ni wasanii gani ambao unawaona kwamba wamejipanga kuleta mapinduzi katika mziki wa Bongo Flava? Of course wa kwanza tamtaja Diamond Platnumz, nitawataja wasanii wengi, lakini katika list yangu sitamkosa Harmonize. Harmonize ni kijana ambaye anaonekana amejipanga kwamba kwa mwaka huu aweze kuleta mapinduzi makubwa katika game yetu au katika game ya mziki wa Bongo Flava. Ifahamike kabisa kwamba Harmonize toka aanze kujitegemea na lebo yake ya Konde Music Worldwide tayari kashaachia nyimbo mbili ambazo ni Uno pamoja na Kushoto Kulia. Lakini Harmonize siku ya leo ameweza kutishia mashabiki au ameweza kuambia mashabiki kwamba yuko tayari kutoa nyimbo nyingine, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno ambayo yalikuwa yakisomeka hivi: "New song tomorrow, who is ready?" Yani anauliza kwamba naachia wimbo mpya kesho, nani yuko tayari? Ebane, balaa la Watanzania kushuka katika comment ilikuwa ni kubwa kabisa. Watanzania wengi waliweza kutiririka katika comment za Harmonize na kudai kwamba Harmonize achia ngoma mpya, tunahitaji ngoma mpya, achia ngoma ndio that. Yani zilikuwa ni comment za Watanzania ambazo zilikuwa zikishuka back to back kuhitaji Harmonize aweze kuachia balaa jingine.
Na wataalamu wa mambo wanasema hii itakuwa ni collab kati ya Harmonize pamoja na Davido, na wote tunafahamu kabisa kwamba Davido pamoja na Harmonize ni wasanii ambao wako katika nafasi nzuri kabisa.
Ebana, utoaji wa ngoma wa Harmonize wa back to back unaofanya Watanzania wazidi kumwamini katika kile ambacho anakifanya, kwa sababu kipindi Harmonize anaondoka katika lebo ya WCB ilikuwa ni Septemba mwaka 2019. Ilianza kusemekana maneno tofauti tofauti, maneno yalikuwa ni mengi kwamba Harmonize ameondoka katika lebo kubwa Afrika, kwa hiyo kitakachofuata Harmonize atapotea kama yule kijana ambaye aliondoka katika lebo ya WCB na sasa hivi hatumsikii alipo. Kwa hiyo waliweza kupiga maneno mengi, kelele zilikuwa ni nyingi kwamba Harmonize ni vizuri aombe msamaha na ajishushe arudi katika lebo ya WCB. Lakini Harmonize ameweza kuwa prove wrong kwa sababu ameanza kuachia vigongo back to back, ameanza kuachia ngoma back to back na anafanya show nyingi back to back. In case hujaona show ambayo Harmonize aliifanya mkoani Shinyanga, in case hujaona show ambayo Harmonize aliifanya siku ya tarehe 9 katika uwanja wa CCM Kirumba, au kama hujaona ile show ambayo Harmonize alifanya Fiesta katika uwanja wa Uhuru, au Harmonize show ambayo ameifanya siku ya tarehe 7 nchini Mauritius. Ni vizuri ukazitazame kupitia katika YouTube channel ya Harmonize, utaweza kuona show nzuri kabisa na utaona ni jinsi gani ambavyo kijana na juhudi za kuweza kufikisha mziki wa Bongo Flava pale inapotakiwa. Licha kwamba Harmonize anaonekana ni msanii mchanga, lakini kumbuka kabisa mwaka 2019 Harmonize alipendekeza mziki wa Bongo Flava usiite Bongo Flava, uanze kuitwa Afro East. Lakini wakongwe wa mziki wa Bongo Flava waliweza kumjia juu na kusema kwamba kijana mdogo ambaye umechipukia toka mwaka 2015 uweze ukaja ukabadilisha mziki wetu ambao sisi tumetengenezea mizizi toka mwaka 1900, yani kutokea miaka 1900, yani tunaongelea 1992, 93, 94 ndio dhati, na tukaupa jina la Bongo Flava. Kwa hiyo kijana ambao umetokea mwaka juzi uweze ukaja ukatubadilisha mindset zetu sisi kama malejendari au wakongwe, na ukaanza kuita mziki wetu Afro East. Kwa hiyo alipata vipingamizi vingi, lakini ukitembelea katika mitandao ya kijamii ya Harmonize, most especially katika account za Instagram, utakuwa ukiona amependelea kutumia sana neno Afro East. Huenda kabisa miaka kadhaa ijayo Harmonize akaja akafanikiwa kubadilisha mziki wetu na kuziita radha za Afrika Mashariki, sio tu radha za Bongo, kutokana na kwamba mziki wa Afrika Mashariki au mziki wa Tanzania umekuwa ukivuka mipaka na kuwafanya vijana waweze kutengeneza vipato vikubwa. Tumeona kina Diamond Platnumz wanafanya show kubwa, kina Ali Kiba wanafanya show kubwa ndani na nje ya mipaka ya Afrika na wanabeba tuzo kubwa. Kwa hiyo je, mimi na wewe hatufahamu, je, Harmonize atakujaga kufanikiwa kuita mziki wa Bongo Flava Afro East? Mimi na wewe hatufahamu, lakini tuendelee kusubiria ile balaa ambalo Harmonize amesema analiachia siku ya kesho. Mimi najua na maoni, tunaekea maoni kwenye comment section. Boom shakalaka.